Mimi niseme hivi kwamba naheshimu uamuzi wao, wametumia haki yao ya kikatiba, lakini na pia mimi ninayo hiyo haki ya kikatiba, kwa sababu nilitoka hapa nikaenda huko na nilitoka kule nikaja hapa. Na kwenye hili nimekuwa na bahati nzuri, kwa sababu waliotoka Chadema leo wengi wao walipokuja hapa mimi niliwapokea, na hata wale ambao niliwaacha kule nilikotoka leo pia niliwapokea. Kwa hiyo nimepata hiyo heshima. Kwa hiyo mimi kwangu Chadema ni nyumbani. Chadema ni nyumbani, ni chuo kwangu, ndicho kilichonifundisha siasa. ACT nilijiunga kabla hakijapata usajili wa kudumu. Kwa hiyo ACT ni mtoto ambaye nimemlea na amekuwa. Na kwa taarifa yenu ni kwamba mpaka mimi naondoka ACT sina mashaka yoyote, yale matarajio ya Wazanzibari yanakwenda kukamilishwa 2025. Nimekuja Chadema kwa sababu ya kusaidiana na wenzangu kwenye wajibu huo wa kuisimamia serikali mpya itakayoundwa baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Tunaliona wimbi la wanachama wanaojitangaza kwamba ni wa Chadema wanaotoka na kuingia katika chama kingine cha siasa ambacho kinaitwa Chama cha Ukombozi wa Umma. Sisi kama Chadema Kanda ya Unguja tunakiri kwamba vijana hao tuliwalea na tulikuwa nao katika kuendeleza harakati za chama chetu, na sasa kama wameamua kubadilisha jukwaa na kuenda katika harakati za chama chingine, sisi kama chama kanda ya Unguja tunawabariki na tunawaombea kila laheri huko wanakokwenda. Na sisi kama uongozi wa Chadema kanda tunasema kwamba bado tuna imani kubwa sana na chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, na bado tutaendelea kukijenga na kukilinda pamoja na kukitunza pamoja na kuendeleza ajenda ya chama chetu kwa sasa ambayo inasema no reform no election. Bila ya mabadiliko ya mifumo basi hakuna uchaguzi.